Karibu Viwanjani. Jina langu ni Priska Kishamba na moja kwa moja tuangalie taarifa inayosema wakati timu ya Kilimanjaro Stars ikitarajia kuondoka kesho kuelekea nchini UGANDA kwa ajili ya mashindano ya CECAFA, wachezaji SALUM ABUBAKARI, Idi Selemani na Shabani Idi Chilunda wameondolewa kwenye kikosi hicho kutokana na majeruhi. Na bodi ya ligi Tanzania imemsimamisha afisa wake Joel Balisidia kwa muda wa miezi 2 kutokana na kutoa taarifa yenye mkanganyiko kuhusu muda wa mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kati ya Azam FC dhidi ya JKT Tanzania juma lililopita. Edgar Kibwana anakuja na taarifa zaidi.
Wachezaji watatu wa timu ya taifa ya soka ya wanaume ya Tanzania bara maarufu kama Kilimanjaro Stars, SALUM ABUBAKARI, Idi Suleiman na SHABAN CHILUNDA wameondoshwa kwenye kikosi kitakachoshiriki michuano ya Afrika Mashariki CECAFA itakayoanza kutimua vumbi Disemba 7 nchini UGANDA kutokana na majeraha. Kikosi hicho kinatarajia kuondoka nchini kesho, ambapo kocha wake Juma Mgunda ameweka wazi kuwa wapo tayari kwa ajili ya kusaka ubingwa wa CECAFA.
Ujumla wa kikosi, vijana wako vizuri, wako tayari kwenda kutumikia nchi, wanajua majukumu ambayo wanayo, Watanzania wanahitaji nini. Naamini kabisa kila mmoja akienda kutimiza wajibu wake, basi tutapata kile ambacho tunakusudia kukipata.
Wengi wetu tunaelewa nia na dhumuni la michuano hii na lengo kama nchi, kwamba target yetu ni kwenda kupambana, kupigania nchi yetu na kuweza kupata matokeo chanya kwa ajili ya nchi yetu na sisi wachezaji kwa ujumla, kwa sababu kama mlivyosema, tuna muda mrefu kidogo hatujawahi kutoa kombe hili. Ukiangalia mara ya mwisho ilikuwa 2010 kama mlivyosema. Kwa hiyo target kama wachezaji ni kuweza kurudisha heshima ile ambayo Tanzania bara tuliipata kwa miaka ile iliyopita.
Katika mashindano hayo Tanzania bara wapo kundi B pamoja na timu za Sudani, Kenya pamoja na Zanzibar. Na bodi ya ligi imemsimamisha afisa wake Joel Balisidia kwa muda wa miezi 2 kutokana na kutoa taarifa yenye mkanganyiko kuhusu muda wa mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kati ya Azam dhidi ya JKT Tanzania juma lililopita. Mwenyekiti wa bodi hiyo Steven Mguto anasema mkanganyiko huo umesababisha usumbufu mkubwa kwa timu zote mbili na wadau wa soka kwa ujumla.
Kosa la mchezo wa JKT na Azam limefanywa na ofisa wetu wa ligi kwa kutoa barua ambazo zina utatanishi, na kama ni ofisa wetu wa ligi, kwa hiyo ninayo mamlaka kabisa ya kuweza kumshughulikia kinidhamu. Kwa ajili hiyo, ofisa wetu Joel ambaye amefanya kazi na sisi vizuri sana kwa muda mrefu, tumeona kwamba tumsimamishe kwa muda wa miezi 2.
Balisidia alitoa taarifa iliyoonyesha mchezo huo uliomalizika kwa sare ya magoli 2-2 utafanyika saa 1 kamili jioni katika uwanja wa Azam Complex badala ya saa 10 kamili ya jioni.
Asante sana Edgar Kibwana kwa taarifa hizo za kitaifa. Na viwanjani kimataifa, ligi kuu ya soka nchini England inatarajia kuendelea tena hii leo, huku Manchester United wakikaribisha timu ya Jose Mourinho, kocha wa zamani wa timu hiyo, katika uwanja wao wa nyumbani wa Old Trafford. Taarifa zaidi inakujia kutoka studio.
Kuelekea katika michezo ya ligi kuu ya soka nchini England hii leo, kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer amesema kwamba hatishwi na kile kinachoendelea katika baadhi ya klabu katika ligi hiyo kutokana na baadhi ya makocha kutimuliwa katika klabu zao. Solskjaer anazungumza kauli hiyo kutokana na mchezo wa Manchester United dhidi ya Tottenham Hotspur, huku kocha wa zamani wa Manchester United Jose Mourinho akirejea tena katika uwanja wa Old Trafford. Solskjaer anasema kwamba kutimuliwa kwa makocha ni sehemu ya klabu ambazo zimekuwa zikishiriki ligi kuu ya soka nchini England, lakini yeye yupo katika nafasi nzuri ya kuendelea kufanya vyema akiwa na klabu ya Manchester United. Ukiacha mechi ya Manchester United dhidi ya Tottenham Hotspur hii leo, mechi nyingine itashuhudia Leicester City wakiwa nyumbani wakicheza na Watford, Wolves wakiwa nyumbani pia watacheza na West Ham United, Chelsea watacheza na Aston Villa, Southampton watacheza na Norwich City, Liverpool watacheza na Everton.
Mwisho wa habari za kimataifa ndio mwisho wa Viwanjani ya Clouds TV kwa siku hii ya leo, na kwa taarifa zaidi tembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa taarifa zaidi ili uweze kufahamu ambayo yanaendelea. Kwa niaba ya chumba cha habari walioandaa habari hii kwa siku hii ya leo, na kushukuru sana kwa kuitazama Clouds TV. Pia kwa niaba ya Fatuma Likwata tunakutakia usiku mwema. Asante na endelea kuitazama Clouds TV.